Jina naitwa Samia Ismaili. Leo nipo kwenye siku ya mahafali ya Kiislamu ama ya kidini ya Kiislamu ya mwaka 2021. Kwa kweli najisikia vizuri.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Innal hamdulillah wa nabduhu wastahinuhu wastaghfiruhu wa na'udhu min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha siku hii ya leo kufanya mahafali yetu ya Kiislamu hapa shuleni kwetu St. Mary's. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Nipende kumshukuru Mungu kwa siku ya leo. Huwa Mwenyezi Mungu ana maksudi na kila mtu, hata siku ya leo aliandaa yeye mwenyewe. Huwa sisi tunaandaa, anayetimiza ni yeye. Kwa hiyo ni jambo jema kumshukuru sana Mwenyezi Mungu katika maisha yako yote, maana yeye ndiyo muumba wa mbingu na nchi, na maisha yetu yapo mikononi mwake. Mtu anaweza kukutengenezea baya lolote, lakini Mungu asipoliafiki haliwezi kutimia. Haya basi, kwa siku ya leo ndugu zetu Waislamu, Mungu ametupa tuitumie ipasavyo, ila kwa kufuata pia sheria za shule na sheria za Mungu zinasemaje. Ndugu wageni waalikwa, nipende kuwakaribisha katika shule yetu ya St. Mary's, pia katika shughuli ya leo ya mahafali ya dini kidato cha 4. Ndugu zetu Waislamu, tumpigie makofi Mwenyezi Mungu. Nimefurahi sana kumpata shehe wa kadhi mkuu, sio jambo la kawaida. Huwa shule nyingi zinakosa wageni waalikwa kama hawa hapa. Jambo nyingine, kwa nini shule yetu ipo mjini? Nimeona sehemu zingine huwa hawaendi maana ni mbali, lakini si St. Mary's Mwenyezi Mungu ameipendelea. Karibu shehe mkuu, nianze na wewe maana wewe ndio mkubwa kwetu hapa. Karibu sana. Hawa ni watoto wetu wa dini, tumeshirikiana nao vizuri sana, hata nidhamu ya shule ni nzuri. Pia katika division 1 tunazozitarajia ziko kwa wanafunzi wetu hawa hapa. Utakaposikia matokeo yametoka ya form 4, fuatilia, watatokea. Tunaamini kuwa Mwenyezi Mungu atatenda. Pia niombe pia kwa wale wote mlioambatana na shehe wetu wa kadhi, nipende kuwashukuru pia kuja kwenu. Shehe, hapa pia pana Wakristo wamekuja kujumuika na Waislamu wenzao, maana ni shule, wanasoma pamoja, wanasalimiana. Kwa hiyo na wenyewe wamekuja, wako hapa, wameshiriki pamoja. Basi Wakristo, simameni wanafunzi mahali mlipo. Asanteni sana, tunashukuru kwa upendo huo. Mketi. Basi niwasimamishe.
Haki, sema haki, wa in kana murra, na japokuwa haki imekuwa chungu. Kwa ndugu zangu Waislamu, kusema haki ni maneno ya Mtume, na ukisema haki unapata fadhila kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa innal hara, hakika ya chakula cha moto, la barakata fihi, hakina baraka ndani yake. Rawahu Dairamiu, hadithi hii ameipokea Imamu Dairamiu.
Karibu risala kwa mgeni rasmi, karibu sana.
Shule ya Sekondari St Mary's kwa mgeni rasmi Sheikh Hassan Balazi tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka 2021. Ndugu mgeni rasmi, mwalimu mkuu, wazazi na wanafunzi wote, napenda kuwasalimu kwa kusema assalamu alaikum. Hakika tumekuwa ni watu wenye furaha sana kwa uwepo wenu mahali hapa ili tuweze kusherehekea kwa pamoja katika mahafali haya ya dini, kwani imekuwa ni taratibu na desturi zetu sisi Waislamu pamoja na shule nzima kufanya sherehe hizi mara kwa mara. Ndugu mgeni rasmi, kulia kwako ni wahitimu wa Kiislamu kidato cha 4 mwaka 2021 ambao wanatarajia kufanya mitihani yao ya mwisho wa mwezi wa 11. Wahitimu hao wameandaliwa vya kutosha na kuwekwa tayari kwa mitihani wowote ule kuanzia sasa, kwani Mwenyezi Mungu ametujalia kupata walimu bora wenye weledi na uwezo mkubwa. Ndugu mgeni rasmi, safari yetu ya masomo hapa shuleni imekuwa yenye kubadilika badilika, kwani tulianza kidato cha kwanza tukiwa na idadi kubwa ya Waislamu. Hivyo hadi mwaka unavyozidi kwenda, baadhi ya wanafunzi walishindwa kuendelea na safari hii. Hadi sasa kuna wahitimu 6 ambapo wavulana ni 2 na wasichana ni 4. Ndugu mgeni rasmi, wanafunzi wa shule hii tumekuwa tukisifika na watu mbalimbali wakiwemo wazazi, walimu na viongozi wengine kwa kuwa na maadili mema na tabia nzuri ya dini ya Kiislamu. Hivyo wanafunzi hao wamekuwa ni wenye kupokea zawadi mbalimbali katika madarasa yao kwa ajili ya ufaulu mzuri na maadili mema. Hilo ni jambo la kujivunia sana sisi Waislamu kwa kuweza kutekeleza maagizo ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu ina uongozi mzuri mno, kwani hutupatia fursa sisi Waislamu kuhudhuria ibada ya Ijumaa msikitini kwa wanafunzi wa shule ya msingi na wanafunzi wa shule ya sekondari kwa pamoja. Shule hii hutoa magari na madereva wake kwa bure ili mradi Waislamu wahudhurie msikitini siku ya Ijumaa. Hivyo tunaishukuru shule kwa ukarimu waliotuonesha sisi Waislamu. Hii imetoa vipindi viwili katika wiki kwa mafundisho ya dini ya Kiislamu ambayo ni Jumatano na Jumapili. Katika vipindi hivi vya dini, wanafunzi wameweza kujifunza Qur'an tukufu, kwani tuna walimu wa dini ya Kiislamu kutoka nje ya shule. Mwalimu huyo hutufundisha Qur'an na kutupa nasaha mbalimbali za dini. Ndugu mgeni rasmi, palipo na mafanikio hapakosi changamoto. Tunakumbwa na changamoto mbalimbali kama kukosa vifaa vya kusalia kama mikeka ya kuswalia na hadithi mbalimbali, hivyo kufanya wanafunzi kutokufahamu hadithi mbalimbali za dini ya Kiislamu kwa kukosa vitabu hivyo. Ndugu mgeni rasmi, tunatumaini kuwa utatusaidia katika kutatua changamoto hizi ili kuleta ustawi mzuri wa shule yetu. Aidha, tunakushukuru sana wewe binafsi kwa kutenga muda wako kuja kututembelea licha ya kuwa unakabiliwa na majukumu mengi ya kibinafsi na mengine. Tunakutakia kila la kheri urudiapo na upatapo nafasi. Usisite kututembelea tena na tena. Risala hii imeandaliwa na wahitimu Waislamu wa kidato cha 4 shule ya sekondari St Mary's na kusoma kwenu na Sheima Ahmed na Najat Muhammad.
Sana kwa taarifa tulizozipata kuona Waislamu katika shule ya St. Mary's tunapata mshikamano na wenzetu wa Kristo. Hilo kwanza tuseme alhamdulillahi rabbil alamin, sababu ukitoka katika shule hii ya St. Mary's ukienda katika shule nyingine hukuti ushirikiano kama huu tunaouona hapa, lakini hapa imekuwa ni miujiza sana, na sisi tumependezewa kuona kuna wenzetu ambao wapo hapa wanashirikiana nasi kuona kwamba hili jambo linakwenda na linafanikiwa. Nyinyi mnakwenda form 5, Mungu akiwajalia, panapo majaliwa mnaenda form 5, form 6 mpaka chuo. Kadri unavyozidi kwenda mbele, tambua unakutana na mitihani mikubwa zaidi kuliko hapo unapotoka. Ulisoma hapa, utakwenda mbele, unaweza usisome hapo ukasoma kwingine. Utakutana na watu design tofauti na ile uliyoizoea hapa. Huko utakutana na mitihani ya walimu tofauti tofauti na walimu wa hapa. Kwa hiyo mnatakiwa kujichunga na kutazama zaidi. Kubwa, mtangulizeni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukijua kila unalolifanya Mwenyezi Mungu anakuona, basi natumaini mtakuwa ni wenye weledi katika usomaji wenu, na tunataraji kupata taifa la kesho la Waislamu waliokuwa thabiti, ambao wanamuogopa Mwenyezi Mungu.
Mimi ninao mawili tu. La kwanza, nawatakia heri katika mitihani yao. Mungu awajalie wafanye vizuri. Vile vile, jambo la pili, nawahusia kwa sababu ukishafanya mitihani, kabla ya kupata matokeo wawe wanamuomba sana Mwenyezi Mungu, wasitarajie kwamba itatokea miujiza, nao maombi nao huwa yanasaidia. Kwa hiyo yote naomba Mungu awajalie.
Alikwenda kwa shekhe kuomba dua ili apate mtoto. Shekhe akaungurumisha dua asubuhi mpaka jioni. Akakaa mwaka mzima hajapata mtoto, akarudi tena kwa shekhe. Shekhe, sijapata mtoto, naomba dua. Wanangu, naomba msikilize vizuri. Naomba dua. Ikapigwa dua siku nyingine tena. Mara ya pili, mara ya tatu, shekhe ikabidi amuulize kijana, shekhe wangu, bwana mdogo, umeoa? Akasema sijaoa. Nadhani nitakuwa nimeeleka vizuri maneno ya shekhe pale kukwambieni kuna dua itakayosomwa, manake ni kujaza, lakini ziada ni ya kwako wewe mwanafunzi. Kuna msomi mmoja mtunga mashairi katika kitabu cha Taalimu Tarikhi Taalimu anasema, walaysa iktisabu almalu duna mashaka tahammalha falilmu kaifa yakunu, huwezi ukapata mali bila kupata tabu. Unasemaje kutafuta dhahabu? Nani ameshawahi kujua at least kwenda sehemu wanazochimba chimba dhahabu? Basi waulizeni wazazi wenu, wanajua jinsi ya kupata mali ni kazi, wanavuja jasho. Sawa eh? Lakini anasema kama kwenye mali ni hivyo, huko ni kudogo sana. Elimu ni zaidi ya kupata mali. Ili utajirike, yani heri ukatafuta utajiri kuliko kutafuta elimu. Elimu ni ngumu. Kwa ukizembea kidogo umekwisha. Ukilima pamenitosha, utavuna pamekwisha.
Katika adabu za elimu. Elimu kama elimu yenyewe si elimu, lakini ili iwe elimu lazima ina adabu, na adabu zipo katika namna mbalimbali. Kwa hiyo ukiwa mwanafunzi lazima uwe na adabu. Adabu yako inaanza pale unapoamka kwa ajili ya wewe kujisomea, na baada ya kujisomea, sawa, na mazingira ambayo unaishi na wenzio katika hali ya kutafuta elimu.
Hii dunia mnavyoiona, kila kukicha inatupungia mkono wa kutuaga kwa herini. Kila panapopambazuka hii dunia inasema kwa herini, inatupungia mkono. Wal akhiratu qad irtahalat muqbila, na kila kukicha akhera inatupa mkono wa kutuambia karibuni. Lakini ajabu, Sisi tunaikumbatia ile inayotupa mkono kwa heri na tunaiacha ile ambayo inatuambia karibuni.
Qur'ani, maneno ya Mwenyezi Mungu yanasema inna ma'al usri yusra, hakika kila penye uzito basi pana wepesi maradufu. Kwa hivyo nakuhusieni wanafunzi, kila unapoona kwamba hili somo hili ni gumu sana, usilichukie na kuliacha, bali kazana, kwani kila penye uzito ndio pana wepesi. Tena wepesi sio wepesi mmoja. Ibn Abbas radhiallahu anhuma anasema la yaghliba al-usri yusrain, uzito mmoja hauwezi ukazidi wepesi maradufu. Kwa hivyo Waislamu nakuhusieni, au wanafunzi nakuhusieni wote kwa ujumla yenu, kwamba kila unapoona uzito basi ujue wepesi ndio unapatikana hapo. Kinyume chake, unapoona jambo lepesi ujue ndani yake kuna uzito ambao hauonekani umejificha.
Kwa hiyo ndugu zangu, ninayowaambia ni haya. Naomba ujifahamu kwamba wewe ni mwanadamu, na mwanadamu ni kiumbe cha kijamii, a social being. Kwa hiyo leo unamaliza hapo, unatoka hapa, lakini hapo ulipokuwa ukiishi ulikuwa unaishi na wenzio, unaishi kama binadamu anavyohitajika kuishi, unashirikiana na wenzio. Unarudi mtaani, kule mtaani unakorudi nako pia kuna wanadamu kama ambavyo umewaacha huku. Kwa hiyo inahitajika ukatangamane na binadamu wenzio, katangamane nao katika akhlaki za Kiislamu, kasuhubiane na wale binadamu wenzio walioko kule, yani kashirikiane nao, kwa maana aidha wewe utawahitaji wao au wao watakuhitaji wewe. Haiwezekani ukaishi katika jamii ukawa wewe usihitajike au usihitajiwe. Basi ikitokezea hali hiyo, fahamu kwamba wewe ni mfu. Na tunaweza tukafa kwa namna mbili, tukafa kiroho, lakini na pia tukafa kiakili. Sasa bora ufe roho kuliko kufa akili. Ukifa akili, maanake ukiwa akili yako haina manufaa kwa jamii inayokuzunguka, hiki ni kifo kikubwa kuliko kufa kiwiliwili. Kwa hiyo mkijiona mmekosa matumizi katika jamii, ujue kwamba umekufa akili. Hatuwaombei mwende mkafe akili, tunaombea mwende mkawe wenye matumizi na wenye manufaa kwa jamii zinazowazunguka.
Leo hii naona vijana wangu wamehitimu. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Hawa ni vijana wangu, nimewalea toka wakiwa form 1, kwa hiyo nawafahamu. Nikiwa mimi Sheikh Nasoro hapo, Sheikh Yusuf ambao kidogo leo amepata dharura, yuko safarini, anakuwa safarini kwa ajili ya mihangaiko ya dunia, lakini naye angependa kuwepo hapa na amenituma salamu, anawapenda na anawatakia kila la kheri katika maisha yenu mnayoenda kuanza. Lakini pia nitoe salamu, mimi ni mzazi pia wa mwanafunzi mmoja wapo hapa. Kwa hiyo najivunia pia napoona vijana wanamaliza wakiwa katika mikono salama, na alhamdulillah wanamjua Mwenyezi Mungu.
Napenda kwanza kushukuru uongozi wa shule ya St. Mary's kwa utaratibu wake waliojiwekea kwamba watoto wao, kwa kuwa wao wanafundisha watoto wa dini mchanganyiko, wanawapa nafasi watoto wa Kiislamu kuweza kupata kile ambacho wanastahiki kwa mujibu wa imani yao. Lakini pia napenda kushukuru uongozi wa shule hii ukishirikiana pamoja na mwalimu mlezi kwa kunichagua mimi kuwa niwe mgeni rasmi katika shughuli yenu hii. Mwenyezi Mungu awalipeni. Mimi kwa jina naitwa Hassani Daudi Mbarazi, ni kadhi wa mkoa wa Mbeya. Kadhi maana yake nini? Kadhi ni kama hakimu au jaji. Katika utaratibu wa dini yetu ni kwamba watu wanapohitilafiana katika mambo, basi anayehukumu anaitwa kadhi.
Wanafunzi, leo ni siku yenu muhimu katika siku za maisha yenu. Katika maisha kuna mambo mengi mtu anayafanya, lakini unapojaliwa kujifunza na ukahitimu, hilo jambo ni kubwa sana ambalo unastahiki pongezi. Kwa sisi tumekuja hapa kukupongezeni kwa kitendo kizuri cha ushujaa na uvumilivu. Mfano, nyinyi mko sita kwenye darasa, pengine mlikuwa wengi, lakini vijana wetu wa Kiislamu mlikuwa sita. Wakati mwingine unaweza ukajihisi unyonge, na kwa hakika hamkutiwa unyonge, lakini mmepigana mpaka leo. Mwalimu alipokuwa anazungumza, makamu mkuu wa shule amesema kwamba vijana hawa sita ambao tumewaandaa sisi tunategemea watapata division 1. Tuseme inshallah. Hii ni kuonesha kwamba nyinyi mnastahiki pongezi, watu wamekuoneni kwamba mnakwenda vizuri. Lakini pia ningependa kuwapongeza wazazi. Kumsomesha mtoto katika shule yenye mazingira kama haya kuna gharama kubwa. Wazazi walichagua wakaona hapa watoto wakasome, na wamegharimia kwa kiwango kikubwa sana. Na katika kugharamia hili jambo ni kwamba sharafu na utukufu inarudi kwenye dini, kwa sababu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwa kupitia maneno ya Saidina Ali kwamba endapo utamuongoza mtu mmoja, basi khairu laka mina dunia wama fiha, ni bora kwako kuliko dunia na vilivyopo. Kwa hiyo nyinyi mmeongozwa, na hiyo ni juhudi ya wazazi. Vile vile napenda kuwashukuru, kuwapongezeni walimu kwamba walimu mmetufanyia kazi kubwa sana. Hapa tulikuwa na binti amesoma Qur'an na tunamuomba aendelee katika Qur'an. Hii ni kuonesha kwamba kazi mlioifanya imefika. Lakini swala la kuwapeleka vijana wetu siku ya Ijumaa, tumswalie Mtume, kuwaruhusu vijana wanakwenda kuswali. Bila shaka wengine waliswali jana msikiti mkubwa pale na waliniona mimi ndio nilikuwa khatibu. Uliswali pale? Basi nashukuru sana, alikuwepo. Kwa hiyo mimi nilikuwa khatibu pale. Kitendo cha kuwapeleka vijana wetu, ambayo hii ni shule binafsi, ingeamua kuwatandikia tu au kufanya nini, sisi tunaipongeza na ushirikiano huo. Mimi kama kaimu shekhe wa mkoa kwa sasa hivi, kwa sababu shekhe wetu amesafiri, naichukua hili jambo nalipeleka baraza kwamba miongoni mwa shule nzuri zinazoheshimu dini yetu ni St. Mary's. Tumsalie Mtume. Kwa hiyo hilo nitalifikisha na itafika kwa shekhe, na hiko siku insha Allah mnaweza mkapata hata barua ya pongezi kutoka katika baraza. Lakini pia napenda kuwapahusia vijana ambao wanabaki nao wanatakiwa waende katika mwenendo waliopita ndugu zao, wajitahidi kujielimisha na wasome ili tuweze kufikia malengo. Sisi hatuwezi kuwa makhalifa katika dunia hii kama hatuwezi kuifuata dini ipasavyo. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, imesomwa risala hapa. Kuna changamoto ambazo wanafunzi wanazo. Moja ya changamoto ni kwamba wana tatizo la vitabu vya dini, lakini pia wanataka miswala kwa ajili ya kuwasaidia kwa ajili ya kufanya ibada. Sasa mimi naahidi kwanza, nimekuja hapa na vitabu, naomba amiri aje hapa apokee kwa niaba ya wanafunzi watakuwa wanavitumia.
Nashukuru sana. Naomba nitoe tu kidogo donation kwa ajili ya mikeka.
Kibir anatoa donation kwa ajili ya miswala ya kuswalia. Asante.
Naitwa Taslima Zulfikar, mzazi wa Zahara Hassan. Nashukuru sana shule ya St. Mary's kuwa graduate watoto wetu. Asante sana, asante.
Mi naitwa Zara Zulfikar Hassan kutoka shule ya St. Mary's, nipo kidato cha nne. Leo ni mahafali ya form 4 Waislamu. Najisikia vizuri sana na na furaha sana. Naambia asante sana kwa kunisomesha, kunipa sapoti na kunisaidia.
Kwa majina naitwa Raihana Nasor, naishi Block T. Nimekuja kusherehekea graduation. Asante.
Kwanza kabisa nikipenda kushukuru shule, uongozi wa shule kwa kutupa nafasi sisi Waislamu ili tuweze kufanya mahafali ya dini hapa shuleni. Kingine napenda kushukuru wazazi kwa kuhudhuria haya mahafali ili waweze kusherehekea pamoja nasi. Cha mwisho ningependa kushukuru wanafunzi wote wa Kiislamu primary na secondary kwa kushirikiana na sisi form 4 ili kuweza kufanya hii mahafali. Asante.
Kwa majina naitwa Rukia Fauzi, mwanafunzi wa St. Mary's Sekondari. Siku ya leo tuna mahafali ya kidini ya Waislamu. Kwanza zaidi nawapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kujalia siku ya leo, na pia tunatoa shukrani zetu kwa walimu wetu na wanafunzi wote kwa kutoa ushirikiano na sisi, kwani shule yetu haibagui dini yoyote. Sisi kama Waislamu wa shule ya St. Mary's Sekondari tunajisikia fahari kuwepo katika hii shule, kwani hii shule inatupa mahitaji yetu yote na inatupa kila kitu tunachohitaji kama vile kwenda msikitini. Wanafunzi wa St. Mary's tunakuwa tukienda msikitini kila Ijumaa na kila Jumapili tunakuwa tunapata mafunzo ya kidini ambayo kuna shehe anakuja kutufundisha. Na pia mwalimu wetu mkuu Madam Gunyani amekuwa akitunga mkono, anatupa ushirikiano na sisi. Kama kipindi cha Ramadhani tunafunga, na kipindi cha Idi pia tunaruhusiwa kwenda kuhudhuria ibada zetu zote. Asanteni.
Hello guys, this is St. Mary's Secondary School. As you can see, today is the Muslims graduation. I, as a Muslim, I'm in Form 2. I'm very happy for this because I've enjoyed, I've danced, I've eaten a lot, and we thank all the people who have come for this thing, and we continue welcoming you to our school. It's a very good school. We have 3 graduations: Muslims graduations, Christians graduation, and school overall graduation. So welcome in our school and you enjoy. Thank you, Madam Gonyani and others for this. Thank you.
Kwa majina ninaitwa Mwalimu Juma, ni mwalimu mlezi wa dini ya Kiislamu kwa wanafunzi wa primary na sekondari. Kama tulivyoweza kuona leo tulikuwa na sherehe maalumu ya kuaga watoto wetu wa kidato cha nne, na hii sherehe ilikuwa ni sherehe ya kiimani. Tunashukuru sherehe imeenda vizuri, watoto wamefurahi na kiujumla kila jambo limeenda sawia. Ni hoja yetu au ni matakwa yetu kwamba tunaomba basi ili lililotokea leo basi liweze kutokea tena kipindi kijacho, na hivyo basi tunashukuru ofisi kuu, nikimaanisha afisa tawala, kwa mchango wa hali na mali, kwa namna ambavyo ameruhusu watoto kuwa na mazingira ya amani katika swala la kidini, kwani watoto wanalelewa vizuri bila kubaguzi wowote, wamekuwa wakifuata imani yao kwa msaada wa ofisi. Pale wanapohitajika kwenda kusali wanasali, pale inapohitajika kupata msaada kutoka kwa viongozi wa Kiislamu wa dini, basi msaada upatikana. Hivyo basi niseme kwamba ninashukuru sana, kwani hata leo tumeona namna ambavyo shule yetu inajali upande wa Waislamu, kwani viongozi wengi wamefika hapa. Kwa hiyo niseme kwamba ninashukuru sana na nitakie kila la heri shule izidi kunawili kuendelea katika mazingira hayo. Asante.
Naitwa Mwalimu Maro, ni mlezi wa wanafunzi wa Kiislamu. Leo tulikuwa na mahafali ya Form 4 mwaka 2021. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Mahafali yetu yameenda vizuri na kwa sasa tumefikia ukingoni. Tunamshukuru Mungu kwa kudra zake na neema zake.
Asante.